Welcome back. This is Chizzi Podcast with Rapture and K. And what are we talking about? We are talking about the wedding of Bolo Bespoke. He's a famed tailor and I don't fashion icon. Got married in the weekend to this lady called Miss Mweni. She's married.
Umesema Miss.
Miss Mweni. Sawa, adwanyoba oh, ni Mukamba tu kama mimi.
Wewe ni mtu wa nyumbani bana.
Which is nice. It was a good wedding.
Yeah.
Bolo ni Mujaluo, so it had to be completely flamboyant. Nigerian outfits, helicopter, making it rain money all over the place. Bahati was in the place. Wife ya Bahati pia alikuwa pale. There's only one problem. Hebu tueleze hiyo shida ilitokea wapi?
Shida yenyewe ilikuwa alioa mzoga ndugu.
Zoga tena. What do you mean?
By mzoga I mean si tunasema kwa ubaya.
What do you mean? Yeah.
Si tunasema kwa ubaya. Kila msichana mwenye utakuja kuoa amefanya kitendo cha ngono.
Yes.
Wacha nianzie hapo. Ndio watu wasini understand mbaya.
Okay.
Shida ni inakujanga unamuoa because unafikiria ni siri. No one knows the secrets.
No one knows.
Lakini sasa huyu naye watu walikuwa wanajua.
Yeah.
Alikuwa ameappear kwa video ya Timmy Tdat akiwa wale mademu waga wana come kwa stage.
Yeah.
Unaona zile msanii ameperform.
Stage dancers.
Yeah.
Wala la la.
Z, it's not a dancer.
Ama ile ya kuitwa.
Hii ni ya kuitwa. What are you talking about, K?
We kuja kuja msupa kuja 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 stage.
Hey, msupa, uko na haga inaweza, hai, unataka kurombosa?
Panda.
Anasema naweza.
Akaruka juu.
Akaruka juu. So akudance tu.
Yes, we saw the video.
Kudance. Ilikuwa ni kudance ile ya anataka mali.
Rombosa.
Mpaka Timmy Tdat akaishika jo mzee. Yaani watu wakicheka, unajua, kuna vitu zingine ukiona huyu ndio nimeoa mzee. Ai, ai, ai. Roho inabaki maji.
Mi nawatetea by the way. Unajua mi niko I'm in a situation ya ndoa somehow, eh?
As a married man.
Na hata labda kuna maclip zangu ziko mahali hazijaanza kupop, sasa ndio zitaanza.
Sasa unajua?
So mi namtetea kwanza, ni modo wa nyumba. Alikuwa tu happy bana. Mtu hawezi kuwa happy na jienjoy, apiga drink nini?
Azi Z anaweza kuwa happy na ajienjoy but no videos, you know?
Ah, no videos at all. 2024 man.
Yeah, sio ndio tulileta Diddy down. The videos, man.
Oh, the videos.
Yeah, the videos.
God damn it.
Majamaa wataki kujua, Diddy, you got my video, bro. You got my video in your crib, bro.
Man.
I'm a gangster. Unajua hiyo ndio kitu ilifanya mpaka wasee, yeah.
Maze, no videos, maze.
No videos.
Zina mess mpaka huyu msee, lakini sijui ana feel aje Bolo Bespoke.
Ana feel vibaya, ana feel vibaya because hii situation ni ile situation yenye mabeshte ushindwa vile watakwambia.
Yeah. Yeah.
Unaona, because mabeshte ndio waambiwa. Akwambia wewe ni aje, wewe si ni beshte yake.
Yeah, bro.
Manze, wewe wife ali. Unajua pia uambiwi ati direct.
Man, I'm a bit direct.
Unaambiwa wife alimari. Alichunguza kweli.
Mpaka kitu irushwe kwa WhatsApp.
And then huyo best of course anasema zi, blande kwa wapi wa wedding ilikuwa bigi. Unasema zi. Huyo dem anamjua fiti, cheki video.
Kuna kitu hajaona. Hebu tuambie kama ndo huyo ama nini, tumeona kitu inazunguka.
Mzee. Mzee jo. Once you see this guy, niliona wedding, he looks like he's a flamboyant, I say show offs.
Ah, come on. Yeah. He's a baller, he's a baller.
Na watu kama hao ni watu ego iko fragile buda.
Iko juu. Oh, iko fragile, ni kweli.
Kitu kama hiyo inaweza mali, inaweza
There's a mess. Sijui, I think, I don't know. Unajua watu walichafua tukiwa, yani, we are young, we have past. Yani.
Yeah, oh, we all have a past.
I think people should forgive, ladies, gentlemen, bana. Tuwasameane.
Mi nasemanga watu wasameane, but ikikuja on a personal level inakuwaga ngumu kusamehe.
No videos anywhere, guys.
No videos. Please, no.
Please.
Madem ukienda concert, no videos. Please. Because unajua hata unaweza kuwa ulikuwa una dance na msee. As in, si vibaya, unajua jamaa ameshikilia haga vizuri kabi. And then yo, unajua kwa madem the wedding day is the happiest day kwa madem kao.
It's a, yeah.
And then msee amue on your happiest day atakumess.
Atakumess. Atakumess.
Unajua labda alikuwa amekunu ule msee amiliki video, maybe alikuwa amenokio dem.
No, but
You don't know, alikuwa ni dem, because sisi hatuwezi kumbuka kama huyu dem tulimuona.
yeah, for sure. Yeah, tumemoya, yeah, hata hakuwezi kuwa na hiyo video yani.
We saw the video and forgot the guy.
Wewe unakumbuka tu T-Dat. I don't know. Love hopes all things. Unajua, weddings, real weddings are from God. If it's locked up, you can't do anything. Itabidi umsamehe Bolo.
Because unajua dem niko sure alitry kuconvince huo boy, because sisi wote tunaona nothing happened, but unajua atakwambia hakuna kitu alifanya, ilikuwa kudance, lakini mzee jo Ni painful jo.
Wewe ni wasichana kwa kanisa ni nini? Na kwa kanisa hakuna kitu, hautapata pastor anarombosa nini congregation.
Eh?
Anyway, lakini hii dunia hii chini ya maji.
Mzee, you don't know. Anaweza kuwa alifanya mambo na akaenda church. You don't know these things. Anaweza kuwa alifanya mambo and then ukakutana naye kwa church.
Bana aenda church.
Akwambia, me I've been saved all my life.
No.
I started with CU.
It's a past.
No, eh?
We, Yesu aliletewa malaya akasema ule mtu hajakosea.